Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, wana CCM jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Tunatangaza moja kwa moja kutoka hapa mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania, Dodoma. Mimi ni Marina Hassan Marin, na matangazo haya tunapita yakisimamiwa na Godfrey Mweko, mpiga picha ni Shabani Kwaka. Mgeni wetu leo ni Mheshimiwa Kangi Lugola ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Dodoma linakuwa jiji.
Itabaki kuwa alama, itabaki hadi turejea.
Kuanzia leo, kwa mamlaka mlionipa Watanzania, Dodoma ni jiji.
Na serikali ya Watanzania.
Maamuzi makuu ya serikali,
Jamani, Dodoma,
Crown na Selous,
Dodoma ya Watanzania.
misitu na ukijani.
Ayayabu, ayayayu.
Karibu jijini, jijini Dodoma. Mara hii ni makao makuu ya taifa. Mheshimiwa, kwanza hongera kwa uteuzi. Na mara tu baada ya kuapishwa, Rais aliorodhesha matatizo mengi kuhusu wizara hii ya mambo ya ndani. Hebu tuanze na hili moja. Baada ya kuorodhesha matatizo yale, ulionekana ukikabiliana na kile kilodiriki kuitwa kashfa ya Lugora, ya Lugumi. Hebu uko mbele ya Watanzania waeleze position ya kashfa ya Lugumi kwa sasa ikoje?
Kwanza nichukue fursa hii pia kushukuru kukaribishwa hapa TBC, na niseme kwamba kipindi chako ndugu yangu Maren Hassan Maren ni kipindi ambacho kina mvuto kwa Watanzania wengi, na hasa ulipoanza ule mchakato wa kuhamia Dodoma, watu wengi wanakukumbuka sana katika jambo hilo.
Shukrani sana.
Lakini niseme kwamba ni kweli tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu 2018 katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam, baada tu ya kuapishwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, yako mambo ambayo kimsingi alionyeshwa kukerwa nayo, na hivyo machoni pa Watanzania akanitwisha zigo hilo kwa maagizo kwamba mimi sasa waziri wa mambo ya ndani ya nchi niweze kuyashughulikia. Mojawapo ni hilo uliloligusia la kampuni ya Lugumi, yani Lugumi Enterprises Limited. Kampuni hii inamilikiwa na Bwana Saidi Lugumi. Bwana Saidi Lugumi baada ya kuwa amepewa kazi na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa maana ya kuleta vifaa, na kazi ile ilikuwa ni ya bilioni 37, lakini kazi hiyo mpaka Mheshimiwa Rais anatoa agizo hilo, kazi hiyo Bwana Saidi Lugumi alikuwa hajaikamilisha. Kwa hiyo kukawa na sintofahamu kwamba inakuwaje serikali inatoa fedha ambazo zinalenga kukabiliana na wimbi la uhalifu, kwa sababu mfumo ule ni wa utambuzi wa alama za vidole katika mfumo. Kwa hiyo ulilenga kudhibiti uhalifu, sababu vituo vile vililenga kwamba wanapochukua alama za vidole za wahalifu au watuhumiwa vinatumwa Central Dar es Salaam na vinachambuliwa. Sasa inakuwaje Lugumi anafanya kazi ya jeshi la polisi na jeshi la polisi inakuwaje kazi yake isikamilike? Inakuwaje Saidi Lugumi atapeli fedha za Watanzania na hasa za jeshi la polisi? Ni jambo ambalo kwa kweli Mheshimiwa Rais lilikuwa limuingii kichwani. Kwa hiyo baada ya kunipa agizo hilo ndipo nikachukua jukumu sasa la kuhakikisha kwamba huyu Bwana Saidi Lugumi popote alipo basi ajisalimishe kwa uungwana, kwa sababu lengo hapa ni kuhakikisha hii kazi hii ya serikali, fedha zilizotumika ziwe na tija. Na katika mazingira ambayo mimi kama waziri wa mambo ya ndani na nchi naona kwamba kuna haja ya kumuita na kumtaka hii kazi aifanye, ndipo ambapo niliagiza tarehe 31 mwezi ulioisha majira ya saa 2 asubuhi Bwana Lugumi afike ofisini, na alifika.
Na baada ya kufika aliambatana na wakili wake tukazungumza. Katika mazungumzo yale alikubali bayana kwamba ile kazi kweli kimsingi hajaimaliza, haijawa na tija, hajaikabidhi kwa polisi. Fedha ambazo zimelipwa ni fedha nyingi. Sasa inakuwaje sasa huu mradi usije kuwa na tija? Kwa hiyo amekubali kwamba hana sababu ya kuvutana na serikali na hana sababu ya kuchukua fedha ambazo kimsingi hakuzifanyia kazi. Kwa hiyo aliomba kwamba tumpe hiyo miezi minne, na mimi nikakubali kwamba tumempa miezi minne, hiyo kazi iwe imekamilika na iwe imefanyiwa majaribio na aweze kuikabidhi ili ifanye kazi. Na nilimuonya ajue hatari iliyoko mbele yake kwamba sasa hivi yeyote ambaye atakuwa amekula fedha za umma za serikali, iwe ni manunuzi, iwe ni kutoa huduma, hatutaruhusu ajifiche kwenye masuala ya mikataba akajificha huko. Lazima sisi serikali tuhakikishe tunafuatilia hizi fedha mguu kwa mguu mpaka hizi fedha zipatikane. Na ndiyo maana jeshi la polisi tunacho kitengo kinachoshughulika na masuala economic crime, yani makosa ya kiuchumi and assets recovery, na kwamba katika kufuatilia na kurudisha mali za serikali. Kwa hiyo nimemuonya hiyo hatari iliyoko mbele yake, na pia katika kumuonya huko iende kama salamu kwa kuwaonya watu wa aina hiyo kwamba Mheshimiwa Rais wakati anainadi ilani ya CCM aliwaahidi wa Tanzania kwamba ataanzisha mahakama ya mafisadi. Sasa mahakama ya mafisadi kwa kumbukumbu nilizo nazo bado ina uhaba wa hawa mafisadi. Mheshimiwa Rais ana nia njema kulinda rasilimali za wananchi. Sasa mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi lazima uhaba huo nihakikishe popote mafisadi walipo tunawakamata ili tuhakikishe kwamba tunawapeleka kwenye mahakama ya mafisadi. Kwa hiyo ndugu yangu Mareni Hassani, mpaka sasa jambo hilo hapo ndipo tulipofika na ninaamini kwamba tunaenda vizuri.
Swala la ajali ya barabarani lilionekana kumsikitisha sana rais.
Labda pamoja na hilo niunganishe na ambalo linakuja kesho linalohusiana na Saidi Lugumi,
Na malizia hilo ili tu tafadhali.
ambapo Mheshimiwa Rais pia aliniagiza nishughulikie ufisadi ndani ya NIDA, yani mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Kuna fedha nyingi pia kule ambazo zimepigwa, wamefanya dili. Kuna bilioni 32 ambazo serikali kupitia NIDA tuliagiza mtambo wa kuja kuzalisha vitambulisho ghafi. Zaidi ya miaka mitatu mtambo huo haujaja, hizo fedha zimepigwa. Lakini pia kuna mkataba ambako watu wamejilipa fedha kifisadi, na ndio yale makampuni 7 ambayo nimewaita waje mjini Dodoma kesho majira ya saa 3 ili na wenyewe watuambie kwa nini wamelipwa fedha za serikali kifisadi. Hizo fedha tunazihitaji, na niliwaambia wawe waungwana, hizo fedha waje nazo. Mimi ndo nina jeshi la polisi, tuzieskoti na polisi kuzipeleka benki, ama sivyo wajue hatari iliyoko mbele yao katika kuhakikisha kwamba ule uhaba wa mafisadi katika mahakama ya mafisadi. Mimi kazi yangu ni kutafuta wateja ambao ni mafisadi na kuwapeleka mahakamani, ili azma na nia ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha rasilimali na fedha za nchi hii haziibiwi hata kidogo.
Sawa sawa. Jambo jingine lililojitokeza hapo ni usalama barabarani, na punde hivi ulionekana ukiwapunguza vyeo baadhi ya makamanda wa polisi katika hili. Hebu watoe wasiwasi wale wanaodhani kwamba ni hatua ambayo ilikuwa kama imebeba uonevu fulani, kwa vile wanasema ajali zilizotokea ilikuwa ni tukio, sio wao kuhusika.
Kwanza ni rejee agizo hili wakati Mheshimiwa Rais analitoa machoni pa Watanzania, Alionyesha kukerwa na ajali hizi ambazo zinatokea barabarani, na akasema Mheshimiwa Rais kwa kweli amechoka kutuma salamu za rambirambi kwa wafiwa, salamu za pole, ikiwa ni pamoja na kwa wale wanaopata majeraha kwa maana ya majeruhi, ikiwa ni pamoja na upotevu na uharibifu wa mali. Baada ya kuniapisha tarehe 2 mwezi wa 7, tarehe 4 nikaenda Mbeya kwenda kujionea hali na ajali zile mbili zile zilizofuatana zikapelekea vifo vya watu wengi. Sasa mimi baada ya kuwa nimefuatilia ajali hizi, katika ajali hizi ndugu zangu wa Tanzania, viko visababishi vingi. Kuna barabara inaweza ikawa chanzo cha ajali, kwamba pengine katika kuidesign au pengine katika kutozingatia kuweka alama za barabarani ajali zinaweza kutokea, au barabara ambayo inakuwa na mashimo wasio yatengeneza inaweza ikawa ni chanzo cha ajali. Hilo ni eneo moja. Lakini eneo la pili ni sisi kupitia jeshi la polisi ambao tunasimamia sheria za usalama barabarani. Katika usimamizi wa sheria za usalama barabarani yako mambo mengi. Moja ni askari wenyewe wa usalama barabarani, namna gani ambavyo wanadhibiti miendo kasi, namna gani ambavyo wanatakiwa wakague haya magari, namna gani wanatakiwa wakague leseni za madereva na kuona kama madereva hao wanaoendesha magari ni wale ambao wanaruhusiwa. Lakini pia tuna Baraza la Usalama Barabarani la Taifa, na baraza hili kule mikoani, mkuu wa usalama barabarani wa mkoa ndiye katibu wa kamati hiyo ya usalama barabarani ya mkoa. Kwa hiyo kamati ile inayo majukumu ambayo yameainishwa, ambayo wao wanatakiwa wafanye kazi kubwa ya kufanya utafiti wa ni vyanzo gani au visababishi vya ajali katika maeneo yao ya mkoa, alafu wavitolee taarifa kwenye mamlaka zinazohusika ili hatua zichukuliwe. Lakini pia wao ndio wanapendekeza hatua za kuchukua kulingana na huko waliko, kwa sababu maeneo yanatofautiana ya kijiografia, ni hatua gani zichukuliwe. Lakini nilipokuwa Mbeya nilimtaka huyu RTO kwanza aniambie kamati yake ina watu wangapi. Alishindwa ndugu yangu Mareni Hassan kuniambia kamati ya alionayo ya mkoa ina watu wangapi. Nikamtaka aniambie basi awataje hata majina wajumbe walioko kwenye kamati yake anayoiongoza. Alishindwa. Ananiambia tu mwingine anaweza kuwa yule pale aliyekaa pale. Mwingine nimekumbuka ni huyu hapa. Na wewe bwana si uko kwenye hiyo kamati? Yule anaruka anasema mimi nimekuja tu hapa kusikiliza. Sasa katika mazingira ya namna hiyo ambapo unatarajia kwamba huyu ndiye katibu wa hiyo kamati ambaye anatakiwa kuratibu masuala yote ya kiutafiti wa visababishi vya ajali, lakini pia katika mapendekezo ya hatua za kuchukua, na yeye ndiye anayeandika kila kitu kupeleka kwenye Baraza la Usalama Barabarani la Taifa. Sasa unaona kabisa huyu mtu ni mtu ambaye amewekwa tu katika ile nafasi, hakuna anachosaidia. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba kuendelea kuwa na mtu wa aina hii ambaye amepewa nafasi kama ile, nafasi kama ile inaonekana ni kubwa kwake, na nafasi ile pia anakuwa nayo kutokana na renki alionayo. Kwa hiyo ndio nikaona nifike maamuzi ya kuona kwamba huyu astahili kuwa na renki alionayo, na ndiyo maana nikamwambia katibu mkuu kwa taratibu zetu zilivyo, kupitia Inspector General wa polisi, hatua zichukuliwe. Kwa hiyo hakuna uonevu mahali popote, na mimi niendelee kusema kwamba pale ambapo tutakuta askari wetu, na si wengi sana, ni baadhi ambao wanazembea, ambao hawafuati maadili ya kazi, tutaendelea kuwachukulia hatua. Hatuwezi kukubali watu wanakufa kwa wingi mabarabarani, watu wanakuwa majeruhi, mali zinaharibika kwa sababu ya mtu mmoja tu. Kwa hiyo niseme kwamba tumeanza kuchukua hatua zingine mbali na hizo tulizozichukua.
Moja ni kuhakikisha kwamba kaguzi sasa za magari za mara kwa mara ambazo tunasema routine zinafanyika mikoa yote. Ndio sababu mnaona sasa mikoa yote mabarabarani, askari wetu wamejaa, wanafanya kaguzi. Magari ambayo yanapatikana ni mabovu, hayaruhusiwi kutembea barabarani. Lakini nimesema bayana kwamba kuanzia sasa itakapotokea ajali na ikaonekana ajali imetokana kwa sababu ya ubovu wa gari, nimesema kwamba kwa mujibu wa sheria zilivyo, sio dereva peke yake ambaye atapelekwa mahakamani, ni pamoja na kumuunganisha mwenye gari. Kama ajali imetokea Dar es Salaam na mwenye gari yuko Mbeya au Shinyanga au Mwanza, na yeye atakamatwa huko huko aliko, watamuunganisha na dereva wake kuwapeleka mahakamani. Lakini nimesema kuwapeleka mahakamani hawa wawili hawa, pamoja na kwamba wamefanya makosa haya, lakini nimeweka vigezo vingine na masharti ili vizingatiwe, kwamba ili wawe na sifa za kufikishwa mahakamani lazima wawe wamelala mahabusu, walale mahabusu. Wamiliki hawa wa mabasi hawa na wa magari hawa wamekuwa wakiambiwa na madereva watengeneze magari yao, au magari yao matairi ni vipara, wanaambia lete funguo zangu kama hutaki kazi, nimpe mtu mwingine. Kwa hiyo hawatengenezi magari. Sasa hawa matajiri hawa wenye magari hawa lazima waogope, lazima watengeneze magari yao. Lakini nimekutana nao juzi Dar es Salaam, niliita kikao cha wadau, wamekuja viongozi wamiliki wa mabasi ambao ni chama chao kinaitwa Taboa, lakini wamekuja pia umoja wa maroli wasafirishaji, nimeongea nao. Wamekuja vijana hawa umoja wa bodaboda, wamekuja chama cha madereva, nimeongea nao. Tulikuwa na Sumatra wenzetu wale tunaosimamia hizi sheria, tulikuwa na kamanda wa usalama barabarani Tanzania, tulikuwa nao pamoja na wadau wengine. Tumezungumza namna ambavyo wao wanatakiwa watimize wajibu wao, na wenyewe pale wakati ninawaambia kwamba ili ufikishwe mahakamani lazima kigezo huo umelala mahabusu, na ikitokea ukapelekwa mahakamani, mimi nikaja kugundua kwamba ulipelekwa mahakamani bila kuwa na sifa, maana sifa lazima huo umelala mahabusu, lazima tukurudishe ulale mahabusu. Kwa hiyo na wao walionyesha kuogopa kulala mahabusu, wakasema sasa mheshimiwa, jamani tulale mahabusu mheshimiwa, labda ungeangalia namna nyingine. Na mimi nikajua hapo sindano imeingia. Nikamwambia sasa timizeni wajibu wenu. Lakini pia tunaendelea na kaguzi za leseni kama sehemu ya hatua za kimkakati, na tumesema bayana, na nimemwambia Inspekta Jenerali wa Polisi ahakikishe kikosi cha usalama barabarani wahakikishe kabisa kwamba tunajua wako wenzetu ambao wanaendesha magari, lakini leseni hizi walizipata tu. Tumekaa tu nyumbani mezani, unasikia leseni hiyo inakuja. Kwa hiyo tumesema katika kuhakiki leseni lazima kila mtu aonyeshe cheti chake cha udereva alisomea wapi, kwa sababu huwezi kupata leseni bila kujifunza darasani. Lazima ujifunze darasani. Alafu watatuonyesha pia taarifa yao ya kuwajaribu, walijaribiwa wapi na askari gani alimjaribu, ndipo akasema kwamba huyu anastahili kupata hiyo leseni. Katika zoezi hilo tutagundua wako wengi ambao wanaweza wakaleta vyeti wamevichukua tu Kariakoo, tutavipata vingi, vipo, tunajua vipo. Lakini tumesema kama umesoma lakini unasema huna cheti, yako mambo mengi ambayo tutahitaji uthibitisho. Uthibitisho ni pamoja na kuwapa affidavit kwamba cheti changu nilikuwa nacho sikioni. Lakini pia kuna taarifa ya upotevu ya polisi, utaonyesha cheti ulivyopoteza wakati ule. Lakini pia tumeenda mbali, tumesema kwamba ili kuhakikisha kwamba hao watu ambao wanadai wamepoteza hiki wamepoteza hiki, tukasema jamani, hata picha uliopiga na wenzako wakati mnasoma hicho chuo cha udereva, mkiwa mahara mna discuss topic fulani, mkapigana picha, mko wawili watatu, na yenyewe utashindwa kuileta. Kwa hiyo tunakwenda kukagua leseni na wale tutakao baini leseni zile tutazifungia.
Tukishazifungia tutawataka warudi tena shuleni wakasome. Wakimaliza kusoma watajaribiwa upya. Wale watakaoonekana kwamba wamefaulu tutawapa zile leseni au tutawapa leseni ambazo ni daraja la chini. Lakini pia tumeendelea kuimarisha sasa mfumo wetu na TRA kwamba wale ambao wanapata matatizo kwenye uendeshaji wao wa magari, tunaendelea kurekodi kule TRA, tunaondoa pointi, tunaendea pointi, tutafika pahala kwamba pointi tulizoziondoa zinakufanya wewe sasa upoteze sifa ya lile daraja ulilokuwa nalo. Kama ni C, unanyang'anywa hilo daraja, unapelekwa daraja jingine. Lakini pia sheria iko wazi ambayo inampa mamlaka Inspector General wa polisi kuhakikisha kwamba wale ambao wanaonywa mara kwa mara wasikii, ana uwezo wa kuwanyang'anya leseni na wenyewe pia kuambia waende darasani wakasome. Kwa hiyo kwa hatua hiyo, ndugu yangu Mareni Hassan Mareni, tutakwenda kuwaondoa madereva vihio, tutaenda kuwaondoa madereva feki. Lakini hatua nyingine ambayo tumesema tutaichukua ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vituo vingi vya ukaguzi wa magari mikoani kule, mawilayani kule. Sheria ya usalama barabarani inampa mamlaka waziri mwenye dhamana aidha kuanzisha au kuruhusu watu wengine waanzishe, au mashirika ya umma au serikali au watu binafsi waanzishe vituo vya ukaguzi wa magari ambavyo kwa mujibu wa sheria kuna vigezo ambavyo waziri akiviona kwamba vigezo hivi kile kituo kimetimiza, anakiridhia, wanasema kuapprove. Kwa hiyo tutakapokuwa na vituo hivi vinaweza vikawa ni vya wadau private, tutakwenda kuwa na magari ambayo yanakaguliwa mara kwa mara. Eneo jingine ambalo ni hatua ni kwamba upo uwezekano kwamba wakaguzi wa magari ambao wako ndani ya kikosi cha usalama barabarani wako na wengine pia, taarifa nilizonazo, wameweza kupata nafasi hiyo ya ukaguzi wa magari pasipokuwa na sifa. Kwa hiyo na wenyewe nilimwelekeza Inspector General wa polisi, ameonyesha ushirikiano, ameniletea orodha yote ya wakaguzi wa magari ndani ya kikosi cha usalama barabarani, na mimi nimeenda kufanya vetting. Ukisema umesoma NIT, tutaenda kuvet NIT. Ukisema umesoma VETA, tutaenda kukuveti VETA. Kwa hiyo tutakuja tupate taarifa za hawa ambao walipata nafasi hizi, na anayewapa nafasi hizi ni waziri mwenye dhamana, ndiye anayempa kwamba wewe sasa utakuwa mkaguzi wa magari. Lakini pia akishampa anatangaza kwenye gazeti la serikali, lakini wengine wapo baadhi hata kwenye gazeti la serikali hawapo. Kwa hiyo tutachukua hatua hiyo. Yote inalenga ni mikakati ya kuhakikisha kwamba ajali za barabarani tunazidhibiti na hazitokei. Kwa hiyo hilo ndilo eneo ambalo tunaendelea nalo vizuri. Na mwisho ni kwamba nilipokuwa nimevunja lile baraza kutokana na kutoridhishwa na utendaji wa lile baraza la usalama barabarani la taifa, jana nimeliunda upya, nimelitangaza, na kesho baraza hilo linaenda kuzinduliwa. Kwa hiyo mojawapo katika uzinduzi ule ni kulitaka baraza hili liwe ni msaada mkubwa sana. Niliwaambia tumechoka, tunakuwa na wiki ya nenda kwa usalama barabarani, tunakusanya fedha, tunauza stika, lakini unakuta magari mengine yana stika lakini hayajakaguliwa. Kwa hiyo tumeona kwamba hii wiki ya nenda kwa usalama barabarani lazima iwe na tija, isiwe bora wiki ya nenda kwa usalama barabarani. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba baraza hili ambalo litaenda kufanya kazi hii litakuwa ni msaada mkubwa sana kudhibiti ajali za usalama barabarani.
Naam, Mheshimiwa Kangi Lugola huyu waziri wa mambo ya ndani ambaye tunapita naye katika matangazo haya, na hii ni TBC. Matangazo yanasimamiwa na Godfrey Semweko, mpiga picha wetu ni Shabani Kwakwa.
Dodoma linakuwa jiji.
Itabaki kuwa alama, itabaki hadi rejea.
Kuanzia leo kwa mamlaka mlionipa Watanzania, Dodoma ni jiji.
Maamuzi makuu ya serikali.
Jamani Dodoma,
Crown na Salute,
Dodoma ya Watanzania.
misitu na ukijani.
Ayayabu,
Karibu jijini Dodoma. Mara hii ni makao makuu ya taifa. Una mpango gani wa kuliondoa jeshi la polisi la Tanzania katika best of 3 ya rushwa hapa nchini?
Kwanza, taarifa za rushwa ndani ya jeshi la polisi si ngeni, zimekuwepo, lakini nimpongeze Inspector Jenerali wa polisi. Mara kwa mara pale ambapo askari wanahusishwa na vitendo vya rushwa amekuwa akichukua hatua za kuwaondoa mara moja jeshini. Kwa hiyo hizo ni juhudi ambazo amekuwa akizichukua. Lakini ndugu yangu Mareni Hassan Mareni, sikio la kufa halisikii dawa. Unamuondoa huyu, kafedhesha jeshi kwa kuomba na kupokea rushwa, lakini bado wako baadhi ambao bado vitendo hivi, iwe ni usalama barabarani, iwe ni katika upelelezi wa kesi, lakini na matukio mengine wakati mwingine yanaripotiwa haya ya kubambikiza kesi, kwamba wanabambikiza kesi mwananchi ili watengeneze liwe dili waweze kuomba rushwa. Na pale ambapo rushwa hii inakosekana, wanajikuta yule mwananchi ameumia na amepata adhabu mpaka hata ya kukaa mahabusu ambayo hakustahili. Nimeongea na makao makuu ya jeshi la polisi juu ya jambo hili, lakini pia nimeongea na askari wote wa jeshi la polisi na vyombo vingine vyote, kwa sababu vyombo vingine na vyenyewe vina mazingira ya rushwa. Nimewaambia jambo hili lisitokee tena, na nimeanza sasa, baada ya kutoka makao makuu, natembea sasa naenda mikoani kuwaeleza hatari iliyoko mbele yao kwa wale ambao sikio la kufa halisikii dawa, kwamba acheni kuwabambikiza Watanzania kesi ambazo hawakuzitenda, lakini pia acheni kuendesha upelelezi ambao unalenga kuomba fedha ndipo uweze kupeleleza kesi, sababu kunakuwa na baadhi ya kesi wananchi wanalalamika hazikamiliki. Lakini pia nimewaambia kwamba yeyote ambaye atabainika kwamba anajihusisha na vitendo vya rushwa na wakachukua hatua za mashtaka ya kijeshi wakamtia hatiani, asitarajie siku moja kwamba ataleta rufaa kwangu, kwa sababu vitendo hivi nimekemea kwa nguvu zangu zote, na nikasema hatuwezi kuwa kila wakati watu wakifanya ka utafiti huko ka mambo ya rushwa wanakuja wanasema Wizara ya Mambo ya Ndani na yenyewe iko kwenye top 2, top 3. Nimewaambia sipendi tena, nataka utafiti ukifanywa uje na majibu kwamba ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, vyombo vyake vya ulinzi na usalama, hakuna rushwa. Kwa hiyo nimewaambia kabisa ni corruption free zone kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani.
Sawa sawa. Wafungwa wameanza kuzalisha, kitu ambacho Mheshimiwa Rais ana hamu nacho sana kuona hii.
Wafungwa sasa hivi walikuwa wanazalisha 30%, walikuwa hawawezi kuzalisha 100%. Lakini jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanamkera sana Mheshimiwa Rais, kwamba haiwezekani mwananchi ambaye yeye mwenyewe ameamua kutenda kosa halafu akawa mfungwa, halafu serikali aliyoikosea kwa niaba ya wananchi, maana ndio maana serikali ndio inashtaki kwa niaba ya waliokosewa, halafu huyo huyo uliyemkosea aendelee kukulisha ukiwa unatumikia adhabu. Jambo hili Mheshimiwa Rais limemnyima raha. Sasa amenitwisha zigo hili tayari katika masuala ya kuhakikisha kwamba wafungwa wanajilisha. Tayari nimekwisha mwelekeza Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza kuhakikisha kwamba ndani ya muda mfupi usiozidi mwezi mmoja, na siku zinakaribia kuisha hivi, awe ameniletea mpango mkakati wa namna ambavyo Wafungwa watakwenda kujilisha. Katika mpango mkakati ule nimemwambia ainishe na maeneo ambayo ni changamoto katika kutekeleza ule mpango mkakati. Changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza pengine ni changamoto za kisheria na kikanuni zinazoweza kuzuia pengine mfungwa asiweze kujilisha. Nimemwambia changamoto hiyo ikionekana haraka sana lazima tupeleke mapendekezo bungeni ya kurekebisha sheria hiyo ili tuhakikishe sheria inamtaka mfungwa ajilishe. Kunaweza kukawa na changamoto za kifedha, changamoto ambazo ni za rasilimali fedha. Changamoto zile zitaainishwa kwenye mpango mkakati, lakini lazima wafungwa wajilishe. Na wafungwa hawa wanaosema kujilisha sio tu wawe na uwezo wa kujilisha wao, lazima wajilishe wao, lazima pia walishe na mahabusu. Kama kuna sheria ambayo inatutaka sisi tulishe mahabusu na naamini tunawalisha, lazima wafungwa hawa hao pia walishe na mahabusu. Lakini wafungwa hawa hawa, na nimeona kwamba wafungwa hawa wanaweza wakafikia hatua ya kujilisha kwa maana ya 100%, lakini nimesema lazima mpango huu uende mbali zaidi kwamba wajilishe, walishe mahabusu na bado wazalishe ziada, ziada ambayo tunayo taasisi ya serikali ya ununuzi wa mazao NFRA, ili waweze kununua mazao hayo. Fedha hizo zikipatikana zitasaidia pia kuendeleza miundombinu ya kilimo. Nimewaambia sio kujilisha chakula tu, ndugu yangu Mareni Hassan Mareni, lazima wajilishe na kitoweo. Lazima wahakikishe wanafuga mifugo kwa ajili ya kitoweo. Lazima wafuge samaki kwa ajili ya kitoweo. Kwa hiyo watalima na maharage na vitu vya watalima mboga mboga, lazima wajilishe. Na hilo nimemwambia kabisa Kamishna Jenerali wa Magereza asije akaja na mkakati unaoonekana hauwezi kutekelezeka. Lazima aje na mkakati ambao lazima utekelezeke. Lazima wafungwa hawa wajilishe. Kwa hiyo lazima aje na mpango mkakati ambao lazima utatekelezeka. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, jambo hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais aliliagiza na lazima lifanyiwe kazi na lazima litekelezeke.
Ulionekana kwenye uniti mbalimbali za jeshi la polisi punde hivi na ukawa na maelezo kuhitaji kuhusu kitengo cha mbwa wa polisi. Umejiridhisha sasa kwamba wapo na katika nafasi zao kabisa?
Kwanza niseme kwamba jeshi la polisi kupitia vyombo vya habari wamesema kwamba yule mbwa ambaye alikuwa bandarini pale na sikumkuta, wametoa majibu kwamba amepatikana na alikuwa wapi? Alikuwa kwenye mafunzo. Na nataka pengine niwape elimu kidogo wa Tanzania, kwa sababu wapo watu kwenye mitandao, kwenye vyombo mbalimbali media, kama wanachokonoa na kuingiza utani hivi, wamekuwa wakionekana wanasema huyu ninja huyu, yako maswala mengine makubwa, yeye anaulizia mbwa. Nataka niwaambie Watanzania, huyu mbwa anayemzungumzia sio yule mbwa koko. Huyu mbwa anayemzungumzia ni mbwa ambaye ni mbwa askari. Na huyu mbwa askari pale ambapo sikumkuta, kazi zake anazozifanya pale, moja ni kuhakikisha kwamba ananusa mizigo ambamo wanaweza wakawa wanasafirisha madawa ya kulevya kupitia bandarini. Kazi yake ya pili ni kunusa mizigo inayopita bandarini kuona kama kuna pembe za ndovu zinazopita bandarini. Kazi yake ya tatu ni kunusa mizigo ili kuona kama kuna silaha zinasafirishwa kiharamu pale bandarini. Na sifa za huyu mbwa Mbali na hizo kazi anazozifanya, ambapo mimi kama sijamkuta na kazi anazopaswa kuzifanya ndizo hizo, lazima nijiulize kazi hizi sasa kama huyu mbwa hayupo zinafanywa na nani? Zinafanywa na nani? Watanzania wanielewe kwamba pale tunazungumzia masuala mazito, madawa ya kulevya, silaha, pembe za ndovu, shughuli inayofanywa na huyo mbwa. Hakuna mwanadamu askari anayeweza kunusa hayo mambo niliyoyasema. Lakini pia hawa mbwa kuonyesha kwamba ni askari na ni muhimu sana kuliko ambavyo Watanzania, ndio maana nimesema nitoe elimu hii. Hawa mbwa wana majina. Wana majina. Ndio maana nilisema ambaye sikumuona pale anaitwa Hobi. Lakini mbali na hapo, hawa mbwa, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likikaa Dodoma kipindi cha bajeti, kwenye bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wabunge huwa wanajadili na kupitisha fedha kwa ajili ya hao mbwa. Ni fedha gani kwa ajili ya hao mbwa? Moja ni fedha za chakula. Hawa mbwa kama nilivyosema, si mbwa koko, wanakula nyama ya buchani, wanasongewa ugali. Fedha zingine ambazo wabunge wanapitisha mbali na chakula cha huyu mbwa ni fedha za matibabu. Mbwa hawa wanatibiwa kwa fedha za serikali. Fedha zingine ambazo wabunge huwa wanapitisha kwa huyu mbwa ni fedha za mafunzo. Hawa mbwa nao wanahudhuria mafunzo, na ndiyo maana Inspector Generali amemaliza jambo hili jana, amewaambia huyu mbwa hakuwepo pale, alikuwa ameenda kwenye mafunzo. Kwa hiyo huyu mbwa si mbwa wa kawaida, ni mbwa ambaye yuko kwenye vitabu vya jeshi la polisi kama walivyo askari. Ni mbwa ambaye akifa na yeye anaandikwa kwenye gazeti la serikali, gazeti la serikali kwamba mbwa fulani fulani naye amekufa. Ni askari huyu. Kwa hiyo hawa mbwa Mareni Hassan Mareni, wako mbwa wengi, na ndio maana tuna kitengo maalum cha mbwa na farasi. Inakuwaje watu wanione wa ajabu, nayefuatilia mbwa wanione wa ajabu, wakati ndani ya jeshi la polisi, ndugu yangu Mareni Hassan Mareni, tuna kitengo kabisa cha mbwa na farasi. Je, wanataka kuniambia sisi tumekuwa wajinga? Kwa nini mpaka tunakuwa na kitengo kinachohusu mbwa, kinachohusu farasi? Na kitengo hiki kinaongozwa na afisa mkubwa sana ndani ya jeshi la polisi, Assistant Commissioner wa polisi anaongoza kikosi hiki muhimu. Na kuna mbwa wengi, kuna farasi wengi. Kwa hiyo mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kupotelewa na mbwa kwangu mimi ni msiba. Mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kufiwa na mbwa askari ni msiba. Huyu mbwa tunayemsema Hobi, leo hii tukiambiwa Hobi amekufa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumempoteza mbwa askari mpambanaji aliyekuwa anatusaidia kupambana na vita haramu ya biashara ya madawa kulevya, pembe za ndovu na silaha. Kwa hiyo tunakuwa tumepoteza askari mbwa muhimu sana ndani ya jeshi la polisi. Na hawa mbwa hawa wanatofautiana pia katika uwezo kama tulivyo sisi binadamu. Kuna ambaye ana uwezo wa kunusa silaha peke yake, kuna mwingine ana uwezo wa kunusa madawa peke yake. Kwa hiyo huyu niliyekuwa namtafuta mimi, huyu Hobi huyu, sifa zote anazo. Kwa hiyo ni mbwa tegemezi katika harakati zetu za kupambana na uhalifu. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, msije mkaniona mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwamba ni waziri wa ajabu sana ninayeulizia mbwa, ninayefuatilia mbwa, mkaniona mimi kuwa wa ajabu sana. Nafuatilia swala muhimu sana katika Wizara ya Mambo ya Ndani.
Lakini pia nilisema mjadala huo ufungwe ili tufanye mambo mengine.
Sawa sawa, lakini tumepata ufafanuzi wa kina. Shukrani sana Mheshimiwa Waziri. Vipi kuhusu swala la mabasi kutembea usiku, jambo ambalo lilisimama kwa muda hapa, lakini umeonyesha nia ya kurudi katika azma hiyo?
Ni kweli mpaka sasa mabasi ikishafika saa 4 hayawezi kuruhusiwa kutembea saa 4 za usiku. Na ukiangalia magari ambayo yanasafirisha abiria, wako ambao wanasafiri kiuchumi toka eneo moja kwenda eneo jingine, wako ambao wanasafiri kijamii, wako ambao wanasafiri kiuchumi, ndani yake kuna utalii, kwenda mahala kwa utalii. Kwa hiyo mabasi haya ni mabasi ambayo yanasafirisha watu ambao wako katika kuhakikisha uchumi unaimarika kwa shughuli ambazo zinawafanya wasafiri. Lakini Mareni Hassan, mimi nilijiuliza kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo kwa ilani hii na mambo mengi, na analenga kutupeleka Watanzania tufikie uchumi wa kati, swala ya viwanda, masuala ya umeme, masuala ya reli kwenye uchukuzi, masuala ya ndege, unaona ndege zinanunuliwa zinaongezeka, masuala ya utalii, masuala ya kilimo, masuala ya mifugo na uvuvi. Lakini kutotembea kwa mabasi usiku, ukiuliza unaambiwa ni masuala ya kiusalama, ujambazi. Sasa mimi nikajiuliza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tuna jeshi la polisi, ambalo jeshi la polisi ndilo linalolinda raia na mali zao. Kulinda raia na mali zao sio tu majumbani, ni hata raia uhai wao wanapokuwa wanasafiri na mali zao wanapokuwa wanasafiri. Ni kazi na wajibu wa jeshi la polisi. Lakini ziko shughuli zingine pia hizi Mareni Hassan Mareni, ambazo wananchi wanazifanya za kiuchumi, za kibenki. Watu wanakanga chipsi, watu wana migahawa, restaurant, watu wana sehemu zingine za starehe. Na sisi nchi yetu ili tufikie uchumi wa kati tunahitaji makusanyo. Sasa makusanyo haya ambayo TRA wanakusanya, makusanyo mengi ni haya, ni ya kibiashara. Sasa biashara na shughuli hizi ambazo tutazifanya kuanzia asubuhi mpaka saa 12, masaa mengine tunayaacha. Nikajiuliza, huu uchumi wakati huu maana yake tunapunguza masaa ya makusanyo ya kodi za serikali. Lakini pia na hao ambao ikifika saa 4 hawasafiri, na penyewe tunazuia masaa haya. Wangetoka Mwanza wakafika Dar es Salaam, wakakuta maduka yako wazi, wakaingia Kariakoo, wakafanya shopping, wakafunga mizigo, asubuhi wakarudi Mwanza na hayo mabasi. Vivyo hivyo na maeneo mengine. Usiku mtu akaenda benki saa 8, akafanya money transfer, akatransfer hela zake kwenda maeneo mengine, na biashara ikaendelea. Kwa hiyo nikasema jeshi la polisi niwape wiki 2 ambazo sasa zinakaribia kuisha, waje kwangu na mpango ambao sasa tunataka tuondokane na kupangiwa ratiba na majambazi. Majambazi kwa muda mrefu yametupangia ratiba ya muda wa kusafiri. Majambazi yametupangia maeneo ya kwenda na maeneo ya kutokwenda kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikasema haiwezekani tuna jeshi la polisi ambapo sasa tunapangiwa ratiba na majambazi ya muda wa kutembea mahali gani twende. Kwa hiyo waje na mkakati ambapo tutaenda kuondokana na jambo hilo. Na ukiona Mheshimiwa Mareni Hassan, kwani haya mabasi yanayodaiwa kutembea usiku unafikiri yana ruti nyingi? Basi Mabasi yanayotoka Kigoma, yanayotoka Kagera, yanayotoka Mara, yanayotoka Mwanza, hayo katika kwenda Dar es Salaam ndiyo yanaathirika na kutotembea usiku. Yakishafika maeneo ya Gairo, yakishafika maeneo ya Morogoro, ndipo hayawezi kumalizia safari ya kwenda Dar es Salaam. Kwa lazima mpango ule waje tu tujitazame. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli kipande hicho Watanzania wanashindwa kusafiri? Hivi kweli kipande hicho Watanzania na jeshi la polisi tupo hawawezi kusafiri kwenda Dar es Salaam? Na yakiwa yanatoka Dar es Salaam, ndugu yangu Mareni, yakiwa yanaenda kanda ya ziwa, hayo hayo mabasi sana sana yanazuiwa Shinyanga, yanayokwenda Mara na Mwanza, na yanayokwenda Kagera au Kigoma sana sana yanazuiwa mbele ya Kahama, kule Bukombe kule, ama hapa Bwanga hapa, yanazuiwa hapo yasiendelee na safari. Hivi kweli kipande hicho cha kwenda Bukoba au kumalizia safari kwenda Kigoma, kweli jeshi la polisi tumeshindwa kuhakikisha mabasi haya yanatembea? Kwa hiyo waje na huo mpango ambao waniambie ni mpango usiowezekana, ni mpango shindwa, watoe sababu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba mpango ule watauandaa, watauweka vizuri, tutajadiliana, tutaona namna ambavyo tunaweza tukapiga hatua.
Bila shaka utakubaliana nami kwamba ni maelezo ya kina kabisa Mheshimiwa Kangi, lakini pia unapata test ya muonekano mpya kabisa, hata namna yenyewe ya kuvaa inaleta hali nyingine kabisa. Unapenda kutizama, unapenda kuona nini kinakuja mbele yake kwa kweli. Na sasa tuchukue nafasi hii tukiwa mwisho kabisa ya mazungumzo yetu haya. Eti Mheshimiwa Kangi, uliwahi kusema kwamba ukifa uzikwe na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Narejea tena, eti uliwahi kusema ukifa uzikwe na ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Nimewahi kutamka kwa sababu tena nikasema ilani itakayokuwepo siku ile mimi nazikwa, itakayokuwepo wakati ule mimi nizikwe nayo.
Asante sana. Naam.
Ndugu yangu Mareni Hassan, sisi kwetu kule wafugaji, ulikuwa mtu akifa, mfugaji wa ng'ombe wanachinja ng'ombe wanamzika nayo, kwa sababu anapenda mifugo, ni mfugaji.
Naam.
Mimi napenda ilani, nikifa mbali na bendera ya CCM na ya taifa pale juu, ilani hii chekere chekere kwenye kaburi pale na kuwa nayo.
Asante sana. Asante sana. Na mwisho kabisa, baadhi ya watendaji wenye dhamana katika wizara yako wanasema una mandhari ya ukali kabisa. Mheshimiwa.
Mimi sina ukali, ila nina ufuatiliaji. Unajua ufuatiliaji Mareni Hassan, hasa wa kumuondoa mtu ambaye amekuwa na fikra na mazoea business as usual. Ukitaka kumbadilisha anaona huyu ni mkali, huyu kaja kwa ukali. Kumbe unakuta mambo yale yalikuwepo ni siku zote hizo hizo. Serikali iliyokuwepo zilizopita zilikuwa ni za CCM hivyo hivyo, na hii iliyopo ni serikali ya CCM ile ile. Tangu tuingie hakuna sheria ambazo nimeenda pale nimebadilisha. Sheria za jeshi la polisi na vyombo vingine, magereza, uhamiaji, zimamoto na NIDA ni zile zile. Mimi sijabadilisha hata kifungu, isipokuwa nimekuwa mfuatiliaji na kutaka wafanyakazi wote na askari wote walioko kwenye vyombo wahakikishe ilani hii inatekelezeka. Sasa katika muktadha huo na mazingira hayo, ambapo mimi sasa kwa uninja na umahiri wa ufuatiliaji, watu wanasema huyu kaja mkali huyu, lakini simuonei mtu wala simuharibii mtu kazi yake, isipokuwa yule ambaye anaona kwamba pasipo kufanya kazi anahitaji kusukumwa, huyo ndo namsukuma.
Kali. Sawa sawa. Naam. Sasa nafasi ya mwisho uko mbele ya Watanzania. Wewe ndo una dhamana ya ulinzi na usalama wa nchi hii. Wanasubiri neno lako la mwisho, tafadhali sana.
Neno langu la mwisho ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliapa kwa Watanzania kuhakikisha amani, usalama na utulivu wakati wote ndani ya nchi hii vinadumishwa na vinalindwa. Mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi nafanya kazi ambayo rais ameniteua kufanya, ni kuhakikisha azma hiyo na lengo hilo linatimia. Na waomba Watanzania wasijihusishe na kitendo chochote, ama kwa mdomo ama kwa kitendo chochote, iwe ni kwa ishara Kinachoashiria kuvunja amani, usalama na utulivu. Wahakikishe wanazingatia na kutii sheria. Ndiyo maana wenzetu wa jeshi la polisi wakaja na dhana ya kutii sheria bila kushurutishwa. Wakiyafanya yote hayo, Mheshimiwa Mareni Hassan Mareni, nchi hii ni nchi ya asali, ni nchi ya maziwa, kwa sababu rasilimali ambazo Mheshimiwa Rais ameapa kuzilinda ili ziwanufaishe Watanzania lazima ziwe katika mazingira ya amani, utulivu na usalama. Hata kama mkiwa na rasilimali nyingi kiasi gani, muwe na fursa za kiuchumi namna gani, kama hakuna amani, usalama na utulivu, hakuna wanaokwenda shule, hakuna wanaoenda msikitini, hakuna anayeenda kanisani, hakuna anayeenda kulima, hakuna anayeenda kiwandani, hakuna anayeenda benki, hakuna shughuli yoyote itakayofanyika. Kulinda amani hii, amani ambayo ni tunu ya taifa letu, ni gharama kubwa ambayo waasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Kambarage Nyerere, Abedi Amani Karume walihakikisha kwa gharama amani hii imekuwepo. Kwa hiyo tusiruhusu ikachezewa chezewa. Wako watu wanakuja kwa uchochezi ili kuligawa taifa, ili wengine wanakuja wanatukana serikali, wengine wanaenda zaidi wanamtukana rais, wengine ukiwatazama usoni, ndugu yangu Mareni Hassan, wanaomtukana rais hata kwenye kiganja changu humu hawajai. Sasa unawatazama unasema hao watu nao namna gani? Lakini tufuate sheria. Nchi hii Mheshimiwa Rais ameapa kuifikisha uchumi wa kati, na ili tufike uchumi wa kati unahitaji taifa ambalo ni moja, lenye mshikamano na lenye uhuru wa dhati katika mazingira ambayo amani imekuwepo. Na nawaomba wenzetu wa madhehebu ya dini mbalimbali, kwa kuwa na wao wanahubiri amani, wanahubiri upendo, wanahubiri mshikamano, waendelee kufanya hivyo ili siku moja taifa hili ambalo amekabidhiwa Dr. John Pombe Magufuli kama rais wa serikali ya awamu ya tano aweze kuwavusha Watanzania kwa amani, aweze kuwapeleka wananchi kwenye nchi ambayo hawatajutia katika kumchagua Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo mimi nitoe wito wangu ndugu yangu Mareni Hassan kwamba nchi hii sasa tunaenda vizuri. Ni watu wachache wachache tu ambao wanakuwa wanahangaika kuleta virabsha rabsha, mara mheshimiwa rais akifanya hiki, mara akisema hiki, wanaibuka ibuka, lakini tuna wamudu, tunaenda nao vizuri.
Asante sana. Kwa muda wote huo alikuwa ni Mheshimiwa Kangi ambaye ni waziri anashughulika na usalama wangu mimi na wewe. Asante sana Mheshimiwa Waziri, na tulikuwa tukisimamiwa na Godfrey Semwaiko na mpiga picha alikuwa ni Shaban Kwaka.
Nakushukuru sana, asante sana ndugu yangu Mareni.
Mimi ni Marine Hassan Marine.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.